Poa kabisa. Burundi. Mbona uende Australia? Iko Nini?
Iko Nini?
Yeah, so vile unacheki jo, this is a special episode. Niko na msee wa nguvu sana anaitwa Maguru, na Maguru ni a Burundian artist based in Australia. Yes? Australia unakwaga Brisbane?
Nipo Brisbane.
Eh?
Naishi Brisbane.
Eh, oh, inasoma Brisbane.
Brisbane au Brisbane. Yote yanasemekana.
Okay. Eh. So ulienda huko kama refugee?
Hatumeenda tu huko na OEM namna hiyo. Yes.
Okay, so umekuwa huko for miaka ngapi?
Niko na miaka 4 nikiwa huko.
Oh, uko nini? Australia?
Huko Australia.
Oh, miko okay, sawa sawa. Na nani mlijuanaje Kidum?
Kidumu ni mwanamuziki wa Burundi, amefanya vizuri sana kwa miaka. Na sisi sasa baadaye mimi nafanya gospel muziki, ndo nikafanya muziki wangu kuanzia mwaka 2006. Ndo albamu yangu ya kwanza ikatokea, ndo na wimbo ulinitambulisha kuwa mwana muziki wa gospel Burundi ulitokea mwaka 2006.
Okay. Eh.
Na mwaka 2010 ndo nikatoa albamu nyingine ambapo kulitokea nyimbo nyingine ambayo ilisikika Burundi, ambayo ilisababisha marehemu Rais Nkurunziza.
Eh.
Tulikuwa tunafanya naye mikutano, ile mikutano alikuwa anaandaa ya Injili, mimi ndo nilikuwa na perform pale.
Oh.
Yeah.
Oh, so wewe nini haukuwa ihepa vile Burundi kulikuwa na war, wewe ulibaki tu huko, haukukimbia?
Mwanzo tuliweza kutoka tukakimbilia Tanzania.
Oh, Tanzania.
Zile vita kuanzia vita vya 97 tumekuwa Tanzania, tukawa kule miaka 9. Ndo baada ya pale mwaka 2002 ndo tukarudi Burundi.
Oh, okay.
Yeah.
Na wewe unakumbuka nini juu ya hizo vita za like Burundi?
Kulikuwa kuko hatari kwa sababu zilikuwa ni vita zilikuwa hatari ambapo ulikuwa unaona kwamba huwezi kuendelea kukaa, lazima upishe kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa alirejesha amani. Kwa sasa
Okay. Vita ikitokea wewe ulikuwa na miaka ngapi?
nilikuwa mdogo. Nakumbuka tulikimbia nikiwa mtoto mdogo, lakini nilikuwa bado nishakuwa na akili ya kujua hili na jinginelo. Yeah.
Alafu mkahepa Tanzania, mliishi wapi after kuhepa?
Tulikuwa tunaishi Kigoma, kwa Kigoma, sehemu kulikuwa kunaitwa Mtabira.
Oh, Kigoma.
Yes.
Oh, okay. Kwa sasa saizi vile umeongea ndo naanza kunotice Kiswahili yako. Ni Kiswahili ya TZ.
Sikia kidogo limevuka kidogo.
Kiswahili sanifu kabisa.
Yeah.
Yeah, so uliishi huko, so after miaka 9 ulirudi Burundi bado?
After miaka 9, mwaka 2002 ndio tuliweza kurejea Burundi.
Yeah. Alafu by time narudi kuna kaaje? Like kulikuwa amani ilikuwa isharudi kabisa?
Hapo tuliporudi, kilichosababisha watu wengi warudi nchini ni pale ambapo hawa walivyokuwa wanapigana walianza kukubaliana vile wanaweza kufanya mambo. Sasa walivyokubaliana, ndio baada ya pale watu wakaanza kutoka ukimbizini na kurejea nchini. Ya, tulikuta mambo yako sawa, lakini kunakuta maisha unaanza kuyapanga upya sababu muda ulikuwa mrefu ukiwa upo.
Okay.
Yes.
Oh, okay. Alafu sasa vile ulirudi huko ni mwaka sasa wa 26. Hapo sasa ndio ukaanza kuimba.
Mwaka 2006 ndipo nilitoa albamu ya kwanza.
Yes. Yeah, 2006. Yes. Yeah.
Ndo kukatoka wimbo mmoja ambaye ulinitambulisha kama mwanamuziki kusikika nchi yote, unaitwa Shikama Shiramanga.
Yeah. Wimbo ulikuwa unaitwa? Inamaanisha?
Yes. Simama imara.
Oh, okay. So shikamo inamaanisha simama huko kwa Kirundi.
Simama imara. Kwa Kiswahili ni simama imara, Shikamo Shiramanga ni Kirundi.
Oh, okay.
Yes.
Alafu so sasa huko gospel ya Burundi kwaje? How's the gospel scene?
Iko sawa, vipaji vipo. Tena watu wa talenti wapo na inaendelea vizuri, isipokuwa tu ni pale ambapo lile jambo tunahitaji gospel ya Burundi ivuke. Ifike hata East Africa, Kenya isikike, Tanzania isikike, Uganda isikike, sehemu tofauti isikike.
Yes. Yeah.
Yes.
Okay. Alafu ulikuwa unasema that kuna wakati ulikuwa na perform mpaka rais akikuwa Nkurunziza.
Yes.
So alikuja kukujuaje? Ni wimbo huu, wimbo Shikamoo ndio ilifanya kujua?
Huo nilifanya mwaka 2006 ndio uliweza kunitambulisha kusikika, lakini nikafanya albamu nyingine mwaka 2010 ndio huo wimbo unaitwa Gikoma Ngoma, ndio ulisababisha waweze kunitafuta nianze kucheza katika hiyo mikutano.
Yes. Yes. Yes.
Mheshimiwa marehemu
Okay. Alafu niko na cheki pia ikikuja tu nicknames zako, ingine ni Baba Maguru. Kwa nini Baba?
Baba Maguru. Maana gani hilo baba lipo? Ni Baba Maguru. Kuna wale wakitaka wananiita Maguru, lakini hata ukiweka baba halina zugwe.
Yes.
Yeah.
Okay. Alafu na kwa ngoma zako kulikuwa na moja, chunguza marafiki. Mbona tuchunguze marafiki?
Unajua wale watu wamekuzunguka, wale watu mnatembea nao, ndio watu wanakufahamu vizuri.
Yes.
Yule adui anayejificha hawezi kukunasa kwa jambo hili na jingine.
Yes.
Sasa watu wengi unakuta kilicho waponza ni wanaowazunguka. Kwa hivyo kuchunguza marafiki, ujue kubalance marafiki zako na uchunguze vizuri, ni elimu kubwa kwa maendeleo ya binadamu.
Okay. Alafu niko huru. Niko huru ni kuhusu nini?
Mimi niko huru, hiyo ni nyimbo ambayo inasema kwamba ukimjua Mungu unakuwa uko huru, unakuwa mambo mengine yamefunguliwa, umesimama, hauna kitu kinaweza kukutisha, unakuwa uko free na kufanya kile ambacho unataka kufanya ukiwa na Mungu na yeye anaongoza hilo jambo.
Okay. Alafu so vile nakuona naona tayari ulikuwa na career poa kabisa Burundi. Mbona uende Australia?
Nilienda Australia ni kama kubadilisha mazingira kidogo, lakini sijasimamisha muziki. Nilipofika Australia niliweza kuendelesha kitu kinaitwa Maguru Music International.
Yes.
Ni kitu nilianzisha kama lebo ya waimbaji tofauti wa Zimbabwe, wa South Africa, wa Ghana wanaishi kule, wazungu, ambapo ndo hapo nilivyounda hiyo kundi ya Maguru Music International. Ndo nikaanza kufanya mikutano ya kimataifa inaitwa Mega Gospel Festival, tunaifanya Australia kila mwaka katika estate tofauti. Yes.
Oh, so hii ilianza lini hiyo Mega Gospel?
Hiyo nimeianza mwaka 2023.
Oh, so ni kama uliingia huko 22.
22 na nikapiga mwaka mmoja nikaanza hicho kitu.
Tatu kaanza.
Yes.
Na imekuwaje so far?
Haikuwa rahisi kuipanga kwa sababu nchi za Ulaya kuna ugumu wake katika industry.
Yes.
Lakini pale pale pana ugumu ndipo unapimia kipaji na kibali Mungu alichokupea. Kwa hivyo nilianza, halikuwa rahisi, lakini pamoja na Mungu na watu wachache kutambua kile niko naelewa na nataka kufanya mno kwa huo muungano kwa pamoja, nikaweza kuunda hiyo kitu, na tamasha wengi wanajua nikilifanya, tukifanya linakuwa ni tamasha lina upana fulani.
Okay. Yes. Yeah. So ya this year ishafanyika hii Mega Gospel?
Hii mwaka niyo nimefanyia Bujumbura, Burundi, City Capital ndo nimefanyia hapo.
Yeah. Okay.
Yes.
But sasa uko Australia kwenye hamfanyi?
Huko Australia tushafanya kama mara tatu, kwa mtatu, na
Yes, ndio nauliza like city gani mmefanya like this year?
tumefanya Perth na tumefanya Brisbane mwaka 2025. Tumefanya Brisbane ambapo ndipo nimeweza kupewa award na viongozi wa serikali ya Australia na la Best Gospel Artist of the Year.
Okay.
Ndio niliweza kupata hiyo award 2025, huyo mwaka ulioisha.
Okay.
Na walinipiga surprise sababu nilikuwa nipo katika hilo tamasha, lakini walikuwa washapata habari kutokana na hilo jambo la kukusanya Waafrika kwa pamoja, wenye vipaji kwa pamoja, wazungu nakuta wamejumuika ndani, akasema huyu mtu ni wa ku appreciate.
Okay.
Ndipo sasa tukaweza kupata hilo na tukashukuru Mungu na kuendelea. Ndio tulifika tunapanga hili sasa la kwenda kutambulisha hili Mega Gospel Festival in Burundi.
Okay. Na sasa nini, kitu pia najaribu kuelewa, huko ulienda kama mkimbizi ama ulienda tu kama, ama umepelekwa na ndoa, nini ilipeleka huko?
Sijapelekwa na kwenda kuoa, na naweza kusema kwamba kuna mambo wana apply.
Wana apply, una apply, unatafuta. Unaweza kulitafuta liwe linapitia katika njia ya OIM, lakini iwe ni wewe mwenyewe umeweza kutafuta na kuapply hilo jambo.
Okay. Na maisha huko imekuwaje? 'Cause umetoka Afrika, umezoea chakula hiki, unaenda huko, unapata chakula ni tofauti, weather ni tofauti. Nini imekuwa ngumu sana kuzoea Australia?
Australia ni kuzoea ile ya sababu kuna haya mambo tumezoea hapa Afrika ya kukutana na hawa na wengineo, kutembea na hawa na wengineo, kukutana mikutano mingi sana, mingi sana.
Yes.
Kule hakuna, kuna ule ukimya kimya. Sasa ukifika kule nafaa uzoee hiyo.
Yes.
Yes.
Oh, okay. Huko hakuna hiyo ati we na marafiki mna meet tu?
Si sana, ni mpaka mlipangilie.
Yeah.
Ni mpaka mlipangilie.
Okay, hiyo hata hiyo pia nishaisikia watu wakisema ni the same thing na nini na kunaitwa nini tena.
Mpaka mlipangilie.
Nimesikia watu wakisema hivyo pia juu ya America.
Yes.
Oh.
Same kama vile vile Amerika, kama vile vile hizo nchi zingine Canada. Zilipangwa kwa muundo mmoja.
Okay. Na sasa una plan na huko sasa ndio sasa unaishi kabisa sasa ama?
Naishi huko kabisa. Na naishi huko huku nikija nakuwa nimekuja holiday au kufanya jambo moja mbili tatu katika hizi harakati za matamasha.
Oh, na familia?
Iko huko.
Iko huko?
Yes.
Okay. Na wazazi sasa wanaenjoy kabisa ma?
Wako sawa, watoto wangu wako wanasoma, nina watoto wawili. Mtoto mmoja wa miaka 17 na mwingine wa miaka 9. Wapo shule wanaendelea vizuri.
Oh, huko, okay, sawa sawa.
Yes.
Na nini sasa we mwenyewe wakati kama una organize festivals alafu unaimba, kuna vitu zingine bado unafanya ukiwa huko ama ni muziki tu?
Kuna kuwa na kazi tunafanya za kawaida za kila siku. Kule huwezi fanya muziki peke yake. Lazima uwe na kazi nyingine unayoifanya. Yes.
Okay. Na nini community ya Burundi huko ikoje?
Iko sawa, zipo. Kila estate inakuwa na community ya Burundi. Wanakutana kwa masherehe, wanaunda hili na jingine, kwa sababu lazima wananchi wapate kiongozi popote walipo. Angalau wajue Warundi wanaendeleaje.
Na nini? Na Kenyans? Wa Kenya?
Wakenya wapo wengi kule. Wapo wengi.
Ushaweza kuinteract nao ama?
Wanafanya kazi nao. Wao wenyewe tunakutana, wanakuja kwa tamasha zangu, tunakutana nao kwenye huduma mbalimbali. Wapo wengi sana. Yes.
Okay, na hii nchi yako ingine Tanzania, Usharudi after kutoka huko 2006?
Tanzania. Sijapanga jambo la kwenda kufanyia pale kama kwenda kimuziki.
Yes.
Ila huwa naenda kule.
Yes.
Huwa nimeenda kwa mambo yangu ya kawaida. Yes.
Oh, okay. Oh, and so Tanzania yenyewe watu wanajua like Maguru wanajulikana ni mtu like hata alilearn hizi vitu zote akiwa huko kwao. Wanakujua hivyo ama?
Hilo nafikiri kwamba kuna baadhi ya wale wanajua kwa sababu tumekaa kule kwa muda mrefu sasa. Kama mtu ametokea kule, jambo likisha jilipua kidogo, kwa wale wachache linaweza fikia, wanajua, wanapata hizo habari vizuri sana.
Yes.
Yes.
Okay. Alafu pia nini, unajua watu wakifanya ngoma, siku za kwanza mtu akianza kuna kuwaga na influence kubwa sana ya kutoka mziki kutoka nje. Burundi watu husikiza nini? Kaa vile Kenya watu wanapenda reggae sana. So after reggae ndio watu wakaanza kusikiza hip hop alafu. So Burundi watu husikiza nini sana? Ni mziki gani unapendwa? Na
Kule naweza kusema kwamba ni mchanganyiko wa mziki. Kuna zouk, kuna sebeni pia zinasikizwa sana. Kuna pia hizi zuru, hii mitindo ya kizuru, pia na reggae zinapigwa.
Okay.
Nadhani kule ni mchanganyiko kwa maana pia ni nchi ina vipaji mbalimbali. Yes.
So wewe mwenyewe kwa nini ulichagua gospel?
Nilichagua, kila mtu anakuwa na maamuzi ya kile unasikia ndani yako kinatembea kwa kuelekeza mahala, ndilo unalolifuata ili na lenyewe likaje likaweze kushika njia yake. Yes.
Okay. And so na kujua ulijuaje uko na kipaji kile kinaweza tumika kwa gospel? 'Cause gospel inakuwaga na competition sana, 'cause watu wanapenda gospel sana. So unajua ndio ustand out lazima ukuwe we ni mkali.
Naelewa. Yeah.
Ya, mimi nimejua nikiwa mtoto mdogo, nikiwepo huko Tanzania kambini, ndo nilianza kujua kipaji changu maana gani.
Yes.
Huwa mkiwa watoto najua mnaenda Sunday school, mnaanza unakomaa, unaanza kuimba imba katika kwaya za vijana.
Oh.
Nilikuwa nasikia naona kile kitu mtu yuko anatufunza, nasikia naweza kukifanya. Akiwa naimbisha nasikia naweza kurekebisha mambo kadhaa. Hilo sasa ikanifanya kuona kwamba kitu kilichomo ndani yangu ni kikubwa. Ndio baadaye nikakipalilia na kukiendelesha mara moja.
Okay. Alafu pia nikiangalia nini, kolabo umefanya, kulikuwa na kolabo na Fiston Kalala. Sasa sijui kama unajua Kenya kuna mtu anaitwa King Kalala, unajua?
Simjui.
Okay.
Yeah.
Ungekuwa unamjua ungeshtuka. Alafu pia kuna Zawadi NT, Mipango. Mipango ilikuwa je nini?
Mpango ni wimbo nimetolea Australia, na nimeutoa na huyo dada.
Yes.
Unasema Mungu ana mipango mizuri kwetu. Ratiba zetu anazishughulikia.
Oh.
Zile ratiba hatuoni za kesho, zile ratiba hatuoni za kesho kutwa, Mungu anakuwa ameshazipanga.
Okay. Alafu tulikuwa na Kidum. Kidum alikuwa anasema vile aliacha kuimba Kirundi akaongeza Kiswahili ilimsaidia sana ku grow outside the Burundi audience. Wewe, is that the reason why unatumia Swahili?
Na mimi kwa muda huu ukienda kutizama huwa naimba nyimbo za Kirundi ili pia niwe natupilia wale watu niliowabariki wanapatapata nyimbo moja moja, lakini huwa Kiswahili kwa sasa ndo huwa naimba zaidi.
Okay. Okay.
Yes. Kwa sababu ndio lugha ya East Africa kwa sasa. Hata kule nchi tunazoziishi wale wana East Africa wanaishi kule, inakuwa rahisi kushika. Yes.
Okay. Na ngoma za Burundi, apart from Kidum, nani tena anajulikana maybe nchi ingine tofauti?
Naweza kusema kwamba Kidumu bado kwa East Africa ndiye mtu aliyejitokeza akawa amesikika katika hizo nchi. Ndio sababu nilikuwa nimekuambia mwanzoni kwamba muziki upo pale na vipaji vipo, ila bado havijatoka ipaswavyo ili viingie East Africa visikike kama vile mzee vilivyofanyika katika East Africa.
Okay. Oh, okay. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi na tumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. Na huko internet ikoje? Is it fast? Is it na iko regulated ama iko free? That's naongea juu ya like ukilinganisha internet ya Australia na Burundi zimeachanaje?
Naweza kusema kwamba internet ya Australia iko faster sana. Iko faster na kupata ime delay delay. Ni ile hitilafu inaweza tokea kidogo tu, lakini haliko lile jambo litajenga jina kila mara likidelay likidelay.
Yes.
Yeah.
Yeah, kwa hapa naweza sema hii yetu tofauti na hizo nchi zingine, nafikiria tu ni bei peke yake.
Ya bei.
Ni bei peke yake, lakini speed tuko nazo.
Najua ni bei. Speed hapa iko sawa.
Speed ziko sawa sana. So na huko watu washaanza kulearn like vitu kama TikTok ya Burundi iko aje? Hapo ndio watu wana push muziki kama vile Kenya. Because Kenya unapataga
Wanapiga TikTok naona wameanza anza kuzitambua, lakini haijawa speed ile ipaswavyo, lakini naona kuna watu ambao wanaendelea kupambana na hilo jambo.
Okay. Alafu sasa nini, tukigo back to like Maguru Music International, yes?
Huko ni nini sahii sasa unaplania watu sasa?
Nafikiri kwamba kutokana na harakati huwa nazipanga za Mega Gospel Festival, naanza pia kufikiria Kenya kwamba nitakuja Kenya nifanye hiyo festival na Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Sasa jana juzi Jumapili nimekuwa na kitu nilikuwa nimeita Sound of Glory Live in Kenya, tamasha ambalo nimefanyia Umoja Inako jana juzi Jumapili iliyopita, na ilikuwa Umoja Inako.
Oh, okay. Ilikuwaje? Iliendelea, yani ilikuwaje hiyo like watu?
Imeshika vizuri, nafikiri imekuwa nzuri sana na watu walipokea kwa wingi, na ikanipa basi nikasema na ile mega festival itafaa sasa niweze kuliweka sawa ili Nairobi Kenya nalo lisikike.
Okay. Okay. Alafu nini, of course naweza fikiria tu juu ya nchi ile ilitoka vita alafu ikapata amani. Music industry hapo iko aje? Nani ana support music industry? Radio zinacheza ngoma zenyu sana ama kuna radio stations ngapi? Ni mingi zinacheza ngoma za Burundi ama ni mostly ngoma za kutoka nje? Nini inafanyika huko?
Nafikiri hilo limekuwa tatizo kwa muda kidogo, ambapo ulikuwa unakuta vyombo vya habari, maredio, vitu wanapenda sana kupiga nyimbo za nje, lakini nimeona siku hizi kuna watu walijisimamia wakasema, anza kupenda mambo yenu ili na watu wanaweza kuwa wametokea mbali wasikie kazi zenu, ndo watazitambulisha pia kule ambapo kwengine ambapo watakuwepo. Sasa hivi kwa sasa watu wameanza kupenda mambo yao, wameanza kupiga nyimbo zao. Najua kwamba siku zijazo mambo yatakuwa sawa.
Okay. Alafu so advice mzakuwa nayo kwa wa Burundi wanajaribu kuingia kwa mziki?
Muziki si rahisi. Muziki ni kitu tunapea watu ile kitu tunawapea furaha, tunawapea kuwa sawasawa, tunawapea kusikia amekuwa upya tena.
Yes.
Lakini muziki pia kuufanya naweza kuwa unapeana furaha na huku unapigana na vita vinginevyo.
Yeah, we mwenyewe.
Si rahisi kama wale vile watu wanafikiria. Kuna watu wanaona jukwaa tu, lakini mwanamuziki ni sehemu watu wanakutana na chuki ndogo ndogo, vitu ambavyo wale ungefikiria kwamba wangesupport, unaona wako kando. Sasa inafaa wewe mwenyewe usimamie jambo lako, usimamie kipaji chako. Na kitu kingine, unajua waimbaji wanaweza kuwa wanaimba, lakini ukute hajapata ile kipaumbele ya kupata kitu wanaita kibali cha kusikika. Unaweza kuwa mwimbaji lakini usisikike.
Yes.
Maana gani hujapata? Kuna kitu wanaita, unaona passport. Huwezi kuvuka nchi nyingine kama huna passport. Sasa hata kwa uimbaji huwezi kuvuka, huwezi passport ya mwimbaji ni kibali, ni ile nyimbo itakayo kutambulisha, ndio passport ya mwimbaji. Lakini sasa na wale inakawia hiyo, haifai wayawekee uchuki, ni kuendelea kupambana. Endapo mbele panaweza kuwa pako sawa sawa, kwa sababu hata mwananchi hana passport anaitwa mwananchi, na mwimbaji hajapata hit song ni mwimbaji.
Yes. Yes.
Inafaa aendelee kwa career yake au atazame position yake nyingine anaweza kutumikisha huo uimbaji. Sasa nawaombea tu wasi give up, waendelee popote walipo.
Yeah.
Kipaji chako inaweza kuwa ni nguzo yako ya familia, ya kuinua familia au ya kuinua pia maisha yako.
Okay. Okay.
Yes.
Sisi kwa wale watu kama sisi wale hatujui ngoma za Burundi, which artist unaweza turekomendia tuende tusikize? Of course sasa kuna wewe Maguru, nani tena tunafaa kusikiza kutoka Burundi?
Kuna waimbaji tofauti, kuna wakina Apollinaire, kuna Dudu, wote ni waimbaji wako hapo nchini Burundi.
Taja kadhaa.
Sasa kuna hata vijana wengine wako wanainuka inuka baada ya wengine. Sasa ukisikiza utasikia mziki uko sawa.
Okay. Na gospel artist wa Kenya nani anapendwa huko Burundi?
Kwa sababu nilikuwa na siku sipo Burundi, sikufuatilia.
Yeah. Kama kitambo.
Kitambo kuna huyu Sarakei aliwahi hata kufika Burundi.
Yeah.
Kuna ngoma zake za kitambo hapo awali kwa aliwahi kupiga ikasikika pale, watu wakaipenda.
Oh, okay.
Ndo niliwahi kuona kwa miaka hiyo iliyopita.
Okay. Alafu we mwenyewe kama msanii, ngoma yako gani waga lazima uperform na maybe ama una performigi mwisho juu watu wanaipenda sana?
Kama kwa sasa naweza kusema kuna nyimbo iliyonitambulisha Australia.
Yes.
Nikawa nimesikika kwa kuwezeshwa na Mungu kuweza kufanya mikoa estate zote. Mimi kila estate Baba Maguru anamtambua. Kwa hivyo kuna wimbo unaitwa Milele.
Milele. Okay.
Milele ni wimbo ulichukua kipaumbele.
Okay.
Na Mungu akaupatia kibali, kasikika kabisa Australia zima.
Oh, huko na huko kuna pia hizo Christian channels.
Zipo.
Oh, okay. Na wanacheza mpaka ngoma zetu.
Vizuri sana. Wanacheza.
Okay. So saizi uko Kenya for how long?
Niko na muda kidogo, soon narudi.
Oh, ukirudi unaenda Burundi ama unaenda direct?
Naenda Australia.
Unaenda tu direct, Australia.
Direct.
Oh, okay. Mi kile naweza sema ni shukran, shukran and best of luck for hii nini, 'cause hiyo mega festival yako inakaa ni nzuri sana. Na pia unataka like kwa hiyo mega festival itafika wakati sasa pia African artists wanakuja huko Australia kuperform, ama?
Yeah, kwa sasa hivi kuna uwezekano kwa sababu tayari ni shaisajili ndani ya serikali. Na unasikia naweza kuinvite watu kutoka Afrika.
Okay.
Wanakuja wana perform kwa sababu ndio mpango yetu. Kutafika kipindi tutaipanua, tunakuwa tunajua tunatoa mwanamuziki kama tunamtoa Tanzania mmoja, mwingine Kenya, mwingine Burundi. Wanakuja sasa wanashuhudia ile jambo vile linavyoendelea.
Okay. And Buda, mi kile nitasema ni shukran, shukran sana.
Asante.
Yeah, na sasa watu wakitaka kusikiza mziki wanaenda YouTube ni
Baba Maguru Official.
Maguru Official.
Official.
Alafu Instagram wakitaka kupata
Instagram, Maguru Official.
TikTok.
Kisha TikTok Maguru.
Facebook.
Hivyo hivyo Facebook Dennis Maguru.
Oh, Dennis Maguru.
Utanipata vizuri sana na utabarikiwa.
Okay. So yeah, umecheki jo, tulikuwa hapa na Maguru aka Baba Maguru. And kauko Australia, make sure me look out for yeye. Watu wetu wa ni Brisbane, eh?
Brisbane, yeah.
Yes, watu akina Melbourne, Sydney, Perth, si ndio? Because umesema hii festival pia imeenda hizo places zote, si ndio?
Yes. Yeah.
Yeah, make sure me look out for Maguru aka Baba Maguru. Na vile nilisema imekuwa ni a special episode. So kama kawaida vile susema, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.